Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa CCM Suleiman Juma Kimea amewataka wana CCM kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan katika kujenga nchi ya Tanzania bara na Zanzibar kwa kuwa ni kitu kimoja, hivyo anapaswa kuwa na mshikamano katika kujenga nchi. Kimea ambaye pia alikuwa mgeni rasmi ameyasema hayo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM, maadhimisho ambayo yamefanyika katika manispaa ya Kahama na kuambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo za upandaji wa miti katika shule ya msingi Nyasubi.
Na waombeni tuwaunge mkono viongozi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumpe nguvu pia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sisi uwepo wetu hapa tumekuja kwa lugha ya muungano. Zanzibar na Tanzania bara ni kitu kimoja. Tanzania oye! Aondoka kipenzi chetu rais wetu John Pombe Magufuli, tukafanya uchaguzi, tukafanya uteuzi, halmashauri kuu ya taifa ikakutana, kamati kuu, akateuliwa mama yetu Samia Suluhu Hassan awe mgombea na awe moja kwa moja achukue nafasi hiyo. Tukafanya hivyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kahama Cyprian Bijampola amesema kuwa jumuiya ya wazazi imejipanga katika kuhakikisha kuwa wanajenga nyumba ya kuishi ambayo atakuwa akiishi katibu wa jumuiya na kuacha kukaa katika maeneo mengine ambayo hayana hadhi kwa kiongozi huyo.
Vile vile kupitia ziara yako hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mbeleni tuna mategemeo ya kujenga ofisi za sisi za katibu wetu wa wazazi, kwa sababu UWT wameshajenga, vijana wameshajenga. Kwa kwamba wazazi sasa hivi ndio sasa wanaingia taifa kubwa. Naamini hiyo ofisi yetu, nyumba yetu ya katibu itajengwa kwa wiki moja, kwa kuamini kwamba wote mlioko hapa ni wazazi. Kwa hiyo wote naamini mtachangia hiyo nyumba itajengwa kwa wiki moja.
Nao baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na maoni tofauti na hapa wanabainisha.
Jumuiya ya wazazi ambayo ndo inalea hawa wazee. Kwa hiyo inatakiwa sasa ihakikishe sasa mzazi yoyote yule mahala alipo ahakikishe sasa huduma hizi anazipata kwa njia iliyo sahihi zaidi. Nasema hivyo kwa maana kwamba mzazi ndio chimbuko la taifa lolote ile nchini, kwa maana ya kwamba awe rais awe waziri, ni kwamba anatokana na wazazi. Sasa hawa wazazi lazima tuwahendo, tuwalee, tuwatunze, kwa maana ndio chimbuko hasa la taifa lolote lile duniani.